Mama hai, hebu nione salamu za tutam hapa Taveta. Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Hapa niliambiwa kwina andũ a nyũmba mũrĩega mwĩ gũkũ ona inyuĩ tareke inyone moko ũguo. Hiyo ni lugha ya nyumbani. Kwanza ni kuwashukuru sana, asante sana Mheshimiwa Bwire kwa kutukaribisha hapa. Na hapa nimepata wamama hapa ni smart, wamama ambao wako na upendo, wamama ambao wanajua kujipenda, wamama ambao wamejua sisi wamama ndio tumeshikilia Kenya. Na wamama tumesema sisi tunataka amani. Hatutaki wale watu wanaambia watoto wetu waende kwa streets. Tunataka wale watu ambao watashikanisha Kenya. Hapa kuna Wakamba, kuna watu ambao wametoka hapa Wataita, kuna Wakikuyu, kuna Wakalenjin, kuna Wapwani na Kenya yote iko hapa. Kwa hivyo nyinyi mnataka amani ama tupiganishe Kenya? Nataka wale wanataka amani nione mikono juu. Na ningetaka kusema wale ambao wanataka tutume watoto wetu siku ya Jumatatu waende Sabasaba ili watoto wetu wakauliwe kule Nairobi. Nyinyi mumekubali hiyo? Mumekubali hiyo? Tuseme shetani ashi, shetani ashi. Na wale wanasema ati wanataka one term, mimi ningetaka kusema hivi, it is one term at a time, si ndio? Sisi ni watu ambao ni wa two term na tunasema tunataka kukaa ndani ya serikali. Nyinyi ndio mliamka mapema, na hata wale ambao walikuwa kama mimi kwa Azimio tulisema asiyekubali kushindwa, na serikali ni moja, rais ni mmoja, ama kuna wawili? Na wale ambao wanataka kutafuta viti, kama we ni mwanaume, enda uzungumze na watu, usituletee fitina katika nchi ya Kenya. Sisi tunataka Kenya moja na tunataka watu wapendane. Na tumesema kama wewe uko nje ya nyumba, mimi naongea maneno ya nyumba, unajua watu saa zingine wanaenda short wave. Ungetaka ukijenga nyumba yako, ungetaka kukaa ndani ama nje? Ungetaka kukaa ndani ama nje? Kwa hivyo nyinyi mnataka kukaa ndani ya serikali ama nje? Kwa sababu utamu iko wapi? Utamu iko wapi? Ni mimi nimesema ama ni nyinyi? Kwa hivyo wale ambao wanasema utamu iko ndani, sema utamu iko ndani, nione kwa mkono. Hata mtasema arudi tena raundi ya pili, hata ya tatu, kwa sababu mnamuona vipi? Mnamuona Mama Haika vipi? Tumekuwa na ile bunge ingine, nataka kuwashukuru tena kwa sababu mlimrudisha na alikuja na watu kutoka hapa, na nikaona ni mama ambaye ni wa heshima na ni mama ambaye anawazungumzia pale bunge, anawatetea sana. Mtamshikilia? Mko na yeye? Wacha nione hiyo wamama wa Mama Haika. Mungu awabariki sana. Nikirudi kwetu kule nitasema ya kwamba mumenituma kwamba nyinyi mnataka Kenya moja, na Mkenya yeyote ana haki ya kuishi pahali popote. Kwa hivyo sisi tusiwagawanyishe kule mtu ametoka, kama umetoka juu ama chini, ama umetoka kwa milima, ama umetoka kule kwa lake. Kenya ni mo. Kwa hivyo wangapi wanapenda William Samoei Ruto? Nyinyi ndio mlienda na mkamuombea. Kwani Mungu alifanya makosa? Na si tuko na kiongozi mmoja. Wangapi wanamuombea William Samoei Ruto? Nione kwa mkono. Ningetaka tumshikilie. Na pia tuko na Profesa Kithure Kindiki, na pia yeye ni mtoto wetu, akishikilia pale. Namuona pia Joho yuko pale, tuko na spika wetu Wetangula yuko pale, tuko na Faruk na watu wa kule kwingine wako pale. Si hiyo ndio tunataka maneno yaendelee vizuri? Wangapi wanasema tutam? Nikisema harambee tunasema tutam. Harambee, harambee. Hiyo watu wetu wa Murang'a wajasikia. Nataka muiseme vizuri ili itoke vizuri. Harambee, harambee, harambee. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Na kwa sababu wamama hapa ni kama wale wa kwangu Murang'a, Na nataka tutoke chini tuende juu, si ndio? Tuwawezeshe. Na mama akiwezeshwa, mzee amewezeshwa. Mzee akipata maneno iko pale nyumbani iko sawa. Kama mama amefurahi, hata wazee wa hata watoto wamefanya nini? Kama mama nitatoa shilingi 100,000 ili niwashikilie. Mungu awabariki sana.
Huyu Sabina anatosha atoshi? Mnataka arudi hapa? Amekuja kuwaunga kina mama. Hebu tusikie sauti kutoka.